Mshiriki kwa nguvu zote katika uchaguzi uliopo mbele yetu. Uchaguzi wa safari hii tushaambiwa kwamba ni uchaguzi wa kiushindani. Kwa hiyo lazima tujipange kiushindani. Sasa kwa kuwa ni uchaguzi wa kila kijiji na vitongoji, kwenye kata wewe ndio mwenyekiti, ndio katibu. Maana nyinyi ndio mmeingia 2022 tukisema ndio jeshi la chama chetu. Na wewe ndio unakuhusu sana kuhakikisha chama kinaenda kushinda. Kuhakikisha vijana wenye sifa wanaenda kugombea. Na wakigombea tunataka washinde. Kazi hiyo inatakiwa sisi vijana ndio tuhakikishie. Usipogombea lakini muangalie pia kutafuta mchango wa jumuiya kwenye chama. Yaani mchango wenu nyinyi kama jumuiya pale ni upi, manake uonekane. CCM oye. CCM oye. Mkifika lile eneo ambalo wapo pale wanasalimiana kwa lugha zingine za unyama, na sisi mnaweza unyama unyama, vijana unyama, nyinyi mnashindwa. Ndio maana tulikuweka wewe ili wewe ile ngome ya vijana ile ambayo itashiriki uchaguzi kwa mara ya kwanza mwaka huu, wewe ndio tunakutegemea uivute ile uilete kwenye chama. CCM oye. Sasa kijana wewe wa CCM ndio tunakutegemea sasa. Yaani chama ndio kimekuamini wewe kuweka mambo sawa kabla hatujaenda katika uchaguzi. Kuhamasisha vijana wenzako wote ambao mnafanana rika wakipende Chama cha Mapinduzi. Na sio kupende tu, manake wajiunge kwenye umoja wa vijana, lakini pia na Chama cha Mapinduzi, ili tunapoenda katika uchaguzi tuwe na jopo kubwa la vijana ambao wanakubaliana na mienendo ya umoja wa vijana, lakini pia na Chama cha Mapinduzi. Hapo ndio tutakuwa tumeshatengeneza sasa ushiriki wa vijana katika uchaguzi wa chama chetu. CCM oye. Kwa hiyo mimi niwaombe nyinyi vijana wa CCM wote, hebu tubadilike. Tubadilike ndugu zangu. Yaani wewe ujione ndio mwenyekiti mwenyewe wa vijana pale. Wale wote waliopo kwenye kata ile wa kwako wewe. Wote. Lakini pia jione wewe ndio katibu, ndio mtendaji.
Kwa majina naitwa Kevin Charles, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma. Leo hii nimepata fursa na bahati ya kushiriki Baraza la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea Vijijini, baraza la kawaida la kikanuni. Na katika baraza hili nimetumia fursa ya kwanza kuwajulisha viongozi wa makata ya kwamba kuna jambo ambalo tumelizindua hivi karibuni ambalo limeratibiwa na UVCCM Taifa la tunazima zote tunawasha kijani. Hili linaendana na uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, kwa minajili ya kwamba kwenye tunazima zote tunawasha kijani tunapita kutoa elimu ya kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, lakini kwenda kutoa elimu ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, lakini pia kwenda kuwasajili wanachama wapya wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake, hasa jumuiya ya Umoja wa Vijana, lakini pia kwenda kuwashawishi wale wenye uwezo wa kuwa viongozi kwenye kundi la vijana, kwa sababu ndilo kundi kubwa katika takwimu ya sensa ya mwaka 2022. Vijana tupo wengi sana, zaidi ya asilimia 35 ambayo ni vijana hao wenye miaka 18 mpaka 35 hapa, lakini bado tuna kundi tena la vijana ambao la miaka 35 mpaka 45 hapa. Wapo vijana wengi sana. Kwa hiyo nimetumia baraza hili pia kuwakumbusha wajibu wao na nini tunatakiwa kufanya katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Moja ya jukumu la Umoja wa Vijana ni kwenda kutafuta kura mpya. Ninapozungumzia kura mpya namaanisha zile wale watu ambao walishindwa kupiga kura kipindi cha mwaka 2019 na 20 kwa sababu walikuwa hawajafikia umri wa kupiga kura. Kwa sasa umri wao utakuwa umefika, kwa hiyo tunaenda kuwashawishi wale wajiandikishe, lakini pia kwenda kupiga kura na mwisho wa siku kukichagua Chama cha Mapinduzi kuanzia kwenye ngazi ya vijiji, vitongoji na mitaa, lakini pia uchaguzi mkuu wa mwakani Kwenda kuwachagua waheshimiwa madiwani wa Chama cha Mapinduzi, wabunge wa Chama cha Mapinduzi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye tunaamini yeye ndio atakuwa mgombea pekee